Sijajua wewe. Sijajua wewe. Sijajua wewe. Unajua wewe ni sehemu ya familia, kwa hiyo tunasema kwa kuwa ni mtoto tukushirikishe. Unaonaje mambo ya nchi yanavyokwenda? Unaonaje?
David ajibu.
Unaona najibu? Sasa unaona kachanganyikiwa, kikao gani hiki? Kikao gani hiki ambacho mimi nimeletwa? Haya, ndio ondoka, ndio ondoka. Njoo Shukrani, njoo Shukrani, njoo Shukrani.
Ah.
Njoo Shukrani. Njoo Shukrani.
Shuku, shuku.
Njoo Shukrani.
Eh.
Hivi unaonaje mambo ya nchi yanavyokwenda? Unaonaje?
Ah.
Unaonaje mambo ya nchi yanavyokwenda? Au na David. Ondoka hapa David.
Amen.
Asikia njoo. Baraka njoo.
Baraka, baraka. Nani mtoto?
Hivi unaonaje mambo ya nchi yanavyokwenda? Unaonaje?
Mike tafadhali.
Naona ni mambo ambayo yanaenda kwa uonevu, ambavyo tunaishi maisha ambayo ya kuoneana, kwamba watu wanaoongoza nchi walio juu ndio wanaoweza kufanya maamuzi wanayotaka bila kujali sisi tunaoneana.
Unaiona tofauti ya David na huyu?
Ndiyo, na shukrani.
Huyu ni sehemu ya maumivu yanayoendelea na hataki hayo maumivu yaendelee, lakini na David pale anasubiri chakula kitakachopikwa usiku na hajui ni chakula gani, na Shukrani anasubiri pengine ataingia kwa mama.
Amen.
Ataingia kwa mama, ataambiwa nyoshe huko kwa chakula na ugali.
Atakula kwa mama. Ndiyo.
Leo pale ukimuuliza Shukrani, Shukrani usiku nakula nini? Shukrani kimbia hapo mbele.
Ndio shukura Devi mwingine huyu.
Anakataa kuja kwa sababu hana chakula usiku wa leo hana.
Eh.
Ndio maana tunapomuuliza mambo ya nchi yanaendaje, hajui.
Haelewi. Anaona sawa tu.
Sababu kubwa alionalo ni kwamba kama chakula nyumbani hakiko, mimi nitaenda kunyosha kwa mama. Huko kwa ataniambia songa ugali. Nikisonga ugali na unaweka na sehemu yangu hapa.
Eh.
Ndio tofauti ya mtoto na mtu mzima.
Amen.
Mtu mzima kinachoendelea kikiwa kizuri hunufaika na anaona manufaa yake.
Amen.
Kikiwa kibaya huumia na anaona madhira yake. Na ni kwa sababu hiyo huwa mshirika wa kudumisha uzuri uliopo au kubatilisha ubaya uliopo.
Ndiyo.
Ndio tofauti ya mtu mzima na mtoto.
Amen. Amen, amen, amen.
Sasa Baraka sijamwekea kwa sababu sasa mimi ndo Mungu, mimi ndo mchungaji.
Ha?
Sijamwekea maneno ya kusema.
Eh.
Amesema mwenyewe. Kwa sababu gani?
Ndiyo.
Amekuwa na kinachomfanya awe na uelewa huo, anakutana na utata kwenye kudaka viatu, utata kwenye kuuza viatu, utata kwenye biashara, utata kwenye kazi. Ndipo hata watu wakimwambia nchi haiendi vizuri yanamkaa. Lakini David anakutana na utata
Haya, akishakula kwa mamake.
kwenye kumeza chakula, kwenye kulala usingizi, hana utata wowote.
Ah, ah.
Ndio maana unapomwambia, unapomshirikisha kwenye kikao, hajui. Sasa swali ni, ikiwa wanadamu nyie mnacheka na kushangaa, wewe unajua Mungu yeye anaalika yote mje kwenye kikao. Swali hapa, utoto nini? Umri ni unawazana. Hamjaona mtoto mwingine hapo kimetoka.
Tumemwona mtoto wa miaka 27.
Na swali ni, wewe uone Shukrani anafanana na alichokifanya.
Tumemwona.
Unajua kwa nini nimecheka sana? Kwa nini nimecheka sana? Aliposhindwa kujua kwa nini nimetaka ajabu. Ni kwa sababu alichokifanya hapa, hatukiangalia shati aliyovaa, hatukiangalia alivyokuja kuja, hatukiangalia mambo yake yanavyokwenda duniani. Unaona kabisa anafanana na alichokifanya.
Amen.
Kama na yeye ni ndevu tu.
Ni mtoto. Ni mtoto jamani. Amina, tumeelewa huo mfano umeweka.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Sasa tofauti ya shukrani na baraka ni miaka.
Ah ah.
Eh?
Ah. Shida sio miaka.
Utoto. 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 Utoto unakuacha ukiwa ni mtu ambaye yani vikikosekana wewe maisha yataenda. Ila utu uzima unakuacha kwenye eneo ambalo la kujua, yani nisipopatikana leo humu ndani tumedhalilika, humu ndani tumeumia, hapa sijui kitakachotokea. Hiyo ndio tofauti ya mtoto na mtu mzima.
Amen.
Kama kwa mtoto yeye anachodai ni kulia. Hajui kipo ama hakipo. Anavyokuwa hali anaomba, anafundishwa kuomba. Sio kuomba akafanya nini ale, yeye anafundishwa kilichopo. Naomba. Kwa hiyo unavyoomba huduma ni watoto.
Ah.
Unavyoomba Mungu akupe huduma, akupe karama, jua wewe ni mtoto. Ila sasa inatisha kuwa mtoto wa level ya shukrani.
Kwa kweli. Si miaka 27. Iko wapi shukrani wewe?
Unapokuwa mtu mzima, hauombi utendewe, hauombi upewe kwa kipande kikubwa. Unaomba ufanye unachotakiwa kufanya, na hata utakapokuwa unaomba sasa ile neema kwa ajili ya unyenyekevu kwa Mungu, unaomba akupe, unaomba akupe ukiwa unachungulia hivi, nina haki ya kuomba hiki? Nina haki ya kutaka anipe hiki? Kwa niliyofanya, nilivyoishi, nastahili kupewa? Kwani ni mtu mzima. Unajua sasa utapewa.